Aliona hiyo clip. Proceed. Wewe labda uliona peke yako kigugu ulikuwa itafuta.
Habari zenu, habari zenu wanabunge. Kwa kweli mada ambayo iko hapa mbele ni kwamba Kindiki na Mheshimiwa Gachagua, nani mwenye umaarufu zaidi Mount Kenya? Mimi nasema kwa Kenya kwa jumla, Kindiki si mzungumzaji. Kindiki ni ambaye za kuzungumza na watoto wa nasari, watoto wa shule, lakini si wanasiasa, kwa sababu Kindiki kitu ambacho walikiona kinampatia nguvu ni kwamba wakati wanafanya election zao za UDA kwamba aka-appointiwa na William Ruto kwamba yeye ndio anastahili kuwa makamu wake, lakini ikaonekana Kindiki kuzungumza ni matatizo, na Waarabu wanasema Kindiki hana shi. Kindiki alikuwa hana pesa, na wala Kindiki kuzungumza ni ndio nikamwambia mwanzo, Kindiki watu ambao wanaweza kuzungumza nao ni watoto wa ECD. Wale ndio wanaweza kumsikiza nani? Kindiki, watoto wa ECD, si wanasiasa. Sijui mnaelewa hapo. Pili, Rigathi Gachagua ameanzia mbali siasa. Hata huyo mwenye kumpeleka Ruto kwa Daniel Arap Moi ni Gachagua, yeye na ndugu yetu yule alikuwa anapigania kiti cha kule Lugari, Jirongo. Ndio ukaona Jirongo, umweke Jirongo hapa na Ruto hapa hawaangaliani, kwa sababu walishikwa mkono na Gachagua wote kupelekwa kwa Moi, na ndio ukaona zile pesa za Jirongo. Lakini mimi Gachagua ana umaarufu zaidi ndani ya Mount Kenya na nje ya Mount Kenya, na kama ile mwataka kulithibitisha, waeke debate ama eke mkutano Gachagua pale na Kindiki hapa, tuangalie watu wataenda wapi. Mimi nawahakikishia Kindiki hata kule kanisani alikokwenda kule kwao aliwekewa idadi ya watu kwenye matenti, lakini hakukubali mpaka ujulikane ni nani ambaye anaingia. Kwa hivyo Kindiki hana umaarufu, na huenda 227 Kindiki usimsikie kwenye ambaye akawa kama makamu wa rais, hawezi kuwa makamu wa rais tena. Hii ni bahati tu, ndio kamwona anasema umezoea. Umemzoea nani? Nawe Kindiki una matatizo kuzungumza huwezi. Ule Kindiki mimi naona ndugu yangu yule alileta emotion ya Kindiki ni nani? Anaitwa nani yule? Francis. Ungempata angalau migoka, pengine angeshtuka Kindiki. Wajua ukipata mgoka Kindiki kidogo stimu zinakuja juu, pengine anaweza kuzungumza Kindiki. Pili, ndugu zanguni, masala ya Amerika kama alivyosema ndugu yangu Garang hapa ni kweli, lakini pia viongozi wa Afrika, ndugu yangu Garang, ni walafi na ni watu wa kujepa, kwa sababu Amerika wanatufunza jinsi ya kuwapatia haki wananchi wako, lakini leo utapata marais wa Afrika wengi wanatupora pesa, wanazipeleka wapi? Nje. Kwa hiyo mimi sioni kama Trump amefanya makosa, wala jana ulikuwa unaona watu wengi wanamkejeli former President Uhuru Kenyatta kwamba kwa nini anamunga mkono nani? Trump, kwa sababu Trump yale aliyozungumza ni kwamba kutuerevusha sisi wananchi wa Kenya. Angalieni Kongo, yale yanayotokea Kongo. Ajabu, wanajeshi wake Afrika ndio wanaosindikiza rasilimali za Kongo kuletwa mpaka kwetu bandarini hapa. Wale wazungu kazi yao ni kubeba. Sasa Mwafrika unamdhuru Mwafrika mwenzako. Ndio kaona raia wa Kongo wameenda kuchoma mpaka zile embassy za mataifa ya Kiafrika, kwa sababu nyinyi, sisi wa Afrika ndio tunasindikiza ile mali yao inaletwa mpaka Kenya Port Authority. Lakini nikimalizia swala langu zito kwa wanabunge, nafikiri jana nilileta motion hapa, ndugu yangu Chaka Deputy Speaker akalipinga, lakini nashukuru jana ulikuwa mjadala huo huo Mr. President, ulikuwa kwa mjadala huo ulikuwa katika Baraka FM, kwamba watu wanasema former minister Aisha Juma hawezi kuchanganya yale aliyozungumza wewe Mr. President kwamba hawezi kuchanganya simiti na michanga. Sasa mimi nikajiuliza, sasa Chaka alikuwa anapinga nini? Nikamwambia yule mtangazaji, Chaka alikuwa kwa yualia, anasema Chaka, vipi huyu dada yetu atoke waziri ajaletwe kazi ya kujenga mjengo? Nikamwambia a, Chaka hali. Chaka anataka Aisha Juma angalau awe balozi. Jamaa akasema balozi akiwekwa anapotezwa kisiasa. Nikamwambia basi mimi leo kesho Nitafika katika bunge la wananchi la Changamwe nimuulize Chaka, umekubali Chaka Aisha Jumwa aende kuwa ambasada wa Tanzania? Kwa sababu Aisha Jumwa si msomi kama vile mimi, na Aisha Jumwa si msomi kama vile mimi. Kwa hiyo Aisha Jumwa, mimi namwomba Bwana Chaka, Aisha Jumwa awe ambasada wa Tanzania angalau kule akija atakuwa unajua na mama ni mrembo wewe. Ama ujue? Ujue wewe Chaka? Kwa hiyo Aisha Jumwa sisi tunamwambia wewe achana na hiyo kazi. Dada yetu Aisha Jumwa amemfanyia kazi William Ruto kubwa sana ndani ya nchi hii na kumuuza kisiasa mpaka ukaleta mazao mazuri kwa William Ruto. Lakini tunaona William Ruto hakuthamini, angemthamini Gachagua, hakumthamini. Wewe Aisha Jumwa utathaminiwa na nani? Shukran sana.